Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu aliye hai.
Amina.
Kwa kuwa ananijua, kwa kuwa anakujua na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo maneno ni machache, japo yanaweza yakawa mengi, Roho Mtakatifu akipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilimpendeza Mungu tuyasikie katika siku ya leo, na iweze kutusaidia katika maisha yetu, au yaweze kututia moyo katika safari yetu ya wokovu ya kutazamia na kumtazamia Yesu Kristo. Mungu ananipa neno linalosema Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Andika kichwa hicho. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Mimi nikaboresha tena nikasema Mungu anatuwazia mema. Msingi wa kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni maneno ambayo yalisikika masikioni mwangu. Roho Mtakatifu akanielekeza kwamba wakati mwingine tumekuwa watu wa kutafakari kwamba Mungu yako mambo mabaya anayoyawaza juu yetu. Lakini Mungu akanambia mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya. Kwa hiyo kama uko mahali hapa unafikiri kwamba Mungu anakuwazia mawazo mabaya, hilo sio jambo sahihi mbele za Mungu. Mungu anathibitisha kwa kusema anatuwazia mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya. Nikajaribu kutafakari kwa akili yangu binafsi, mawazo ni nini? Mawazo ni nini? Nikapata majibu ya kusema mawazo au wazo ni jambo ambalo linawekwa katika mpango wa kutekelezwa baadaye. Ni mkakati ulionao ila unakusudia kuutekeleza kwa wakati wa baadaye. Kwa kipindi kijacho jambo hilo unakusudia kulitekeleza, lakini kwa wakati huu halijatekelezwa. Kumbe Mungu, tuko katika siku ya leo, lakini Mungu analolipanga kulitekeleza katika siku ya kesho ni jambo jema kwa ajili yetu. Uko hapa katika siku ya leo, lakini jambo ambalo Mungu analikusudia kulitenda kesho hawezi kulijua wewe. Lakini Mungu yeye anasema jambo hilo ni jema, ni la amani, tena ni la kukupa faraja, sio la kukuacha kama ulivyokuja leo, ni la kukubadilisha likupe faraja. Kwa hiyo yawezekana leo una huzuni, lakini Bwana analolipanga kesho ni jambo la faraja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko mpango mzuri ambao Mungu anaukusudia kwa ajili yako. Kuna mpango mzuri ambao Mungu anaukusudia kwa ajili ya kanisa. Kuna mpango mzuri ambao Mungu anaukusudia kwa ajili ya vijana. Kuna mpango mzuri ambao Mungu anaukusudia kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya mabinti. Ni mpango ambao ni mwema, ni mpango ambao ni wa faraja, wa kutubadilisha maisha, kututoa katika kawaida ambayo tumeizoea, kutoa katika maisha ambayo tumeyazoea, kutoa katika tumaini ambayo tumelizoea, kutuweka katika tumaini lingine ambalo amelikusudia Mungu katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unajua tunajiwazia mabaya. Mtu akapanga mipango katika akili yake ambayo sio mizuri. Mtu akaweka utaratibu usio sahihi. Mtu akaweka mkakati usio sahihi, akaupanga katika maisha yake. Unaweza ukajioji, je, kile unalolitafakari juu ya maisha yako ni la amani, ni la mema, si la mabaya? Jaribu kutafakari. Umeshawahi kujiwazia jambo lisilo jema? Na hizo ukaniambia hujawahi, lakini wapo ambao waliwahi wakajiwazia mabaya. Mtu akawaza jambo ambalo silo sahihi juu ya maisha yake. Mfano, tumewahi kusikia watu wanakunywa sumu na kufa, kwamba limetokea pale pale au aliwaza kwanza? Aliweka mkakati mapema, akaweka utaratibu, akaandaa pesa, akaenda akainunua sumu na akainywa. Ni mwazo ambalo alikuwa nalo yeye mwenyewe, na akaweka utaratibu na akalitekeleza yeye mwenyewe. Lakini hayo ni mawazo ya mwanadamu, na ila aliliwaza juu ya maisha yake mwenyewe. Ila Mungu anayoyawaza juu yetu sisi ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mema, wala si mawazo ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako umwambie, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Hebu mwambie tena, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mwambie tena, Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kwa hiyo haijalishi unapitia kitu gani siku ya leo, hata kama kinakatisha tamaa namna gani, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Bwana ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Yesu amekusudia jambo jema kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Kamati ya vyombo ikikupendeza ukanipa maiki nyingine, itanipendeza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 11, tutasoma mpaka ule wa 12. Hesabu sura ya 23 mstari wa 11. Hesabu 23:11. Balaki akamwambia Balaamu, ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona, utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote. Ukanilaanie hao kutoka huko. Sema, Mungu nisaidie. Huyu ni mtu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Balaam. Balaam amekusudia mabaya juu ya wana wa Israeli na amepanga kulaani, lakini yeye kama yeye hakuwa na uwezo wa kulaani. Akaenda kwa mtu mmoja akamwambia, hebu naomba unisaidie, nahitaji unilaanie watu hawa. Akatoa sadaka ili watu wale waweze kulaaniwa. Huyu ni mwanadamu ambaye anawaza jambo lisilo sahihi juu ya mwanadamu mwenzake, anakusudia jambo lisilo sahihi juu ya mwanadamu mwenzake. Lakini tuone Mungu yeye alikuwa na mawazo gani? Wakati mwanadamu anawaza kulaani, Mungu alikuwa anawaza nini? Yawezekana katika maisha yako wako wanadamu ambao wanawaza kulaani. Hata katika siku ya leo mwanadamu mpango alionao na mwaza alionao ni mawazo ya kulaani. Lakini nakwambia mwana wa Mungu, Mungu hawezi kuwa na mpango wa kulaani wale wamtafutao. Aliwaumba kwa kusudi, aliwaumba kwa mfano wake, aliwaumba akiwa na jambo jema. Hawezi kukusudia kuwalaani siku zote na wakati wote. Ni kuona kuwa wanainuka, ni kuona kuwa wanainuliwa. Hata kama wakianguka, yeye ana mpango wa kuona ya kuwa wanainuka tena na kuendelea katika kumtumikia. Hata kama wakishuka chini, yeye ana mpango wa kuona ya kuwa wanainuka ili waendelee kumtumikia. Hata kama wamekuona maskini, yeye Mungu mpango alionao ni kuona kuwa wanainuka ili waendelee Mama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Mtu anaweka mpango, ameandaa sadaka ili sadaka ile iwe kishawishi, ikamshawishi Mungu kupitia Balaamu wana wa Israeli walaaniwe. Tazama katika mstari wa 12 Mungu anasemaje? Naye akajibu akasema, huyo ni Balaamu anamjibu Balaki, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Katika kinywa cha Balaki, Balaamu alitaka kutoke laana, ila katika kinywa cha Mungu, Mungu anataka itoke baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, laana yoyote aliyoikusudia adui kutoka katika kinywa chake ikatoke baraka ya kukuinua wewe na uzao wako katika jina la Yesu. Mpango wote aliyopanga ukageuke na kuwa baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Usiwape laana ya namna yote ile itakayotimia juu ya maisha yako, kwa kuwa neno la Bwana linatuambia na kusema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, usionekane uchawi juu yako, wala usionekane uganga, usionekane uchawi juu yako, wala usionekane uganga. Mungu aliyesimama pamoja na wana wa Israeli akawasaidia katika kinywa ambacho kilikusudiwa kutamka laana, kikatamka baraka, ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Ikatamka laana, ikatamka baraka, ikatamka baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! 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 Hebu sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, laana yoyote iliyokusudiwa juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, laana hiyo ninaigeuza kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Shangilie Bwana kwa makofi yako na vigeregere. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18. Tunaposema habari au tunapotaja sura hiyo, kitabu cha Mwanzo sura ya 18, katika akili yangu inanijia ya kuona Mungu anamtokea Ibrahimu. Mungu anamtokea Ibrahimu na anamtokea akiwa na kusudi. Anapomtokea Ibrahimu, Ibrahimu anawaona malaika na anakimbia kuwalaki na anamuhimiza mkewe Sara aweke utaratibu fulani kwa ajili ya kuwahudumia wageni ambao wameitembelea familia ile. Waliwahudumia vizuri kwa nia moja ndani mwao, na baada ya kuwa wamehudumiwa, wamekula, wameshiba, ndipo walipoweza kukumbuka kwamba mke wa Ibrahimu alikuwa hawajamuona. Wakamuuliza Ibrahimu, Sara yuko wapi? Twende mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, Nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Huyu ni Sara na nayo yatamka ni juu ya maisha yake. Ni Sara ambaye amesubiria kupata uzao mpaka tumaini likaisha kabisa, hata chembe chembe za kutumaini zikaisha, kwa sababu sayansi inathibitisha kabisa kwamba ukifika umri huu na desturi hii ikifika hatua, basi utaratibu huo utakuwa umeisha. Siku moja nilikuwa nasoma katika vyombo vya habari, nikaona kuna mwanamke mmoja alikuwa na miaka 73 katika taifa la Uganda jirani hapa, alizaa mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, mkongwe wa 73 alizaa mapacha. Unaweza ukafuatilia tena, maana taarifa kwenye mitandao huwa ipotee. Alikuwa mbibi mzee, akanyonyesha miaka 73, akanyonyesha mapacha. Na hapa alikuwa hajawahi kuzaa, ndoa yake ilivunjika kwa sababu ya kukosa uzao, lakini Yesu ali hai akamkumbuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kisa cha Sara aliyejiwazia mambo mabaya. Mungu katika kinywa chake amesema wakati huu huu mwakani Sara mkeo hatakuwa ananyonyesha. Lakini Sara mwenyewe maneno yale yamesikika masikioni mwake, lakini bado mawazo mabaya haikufutika. Aliendelea kuwaza hasi katika maisha yake. Ni kama mimi hapa ninaweza nikakwambia, mwana wa Mungu, siku ya leo Bwana anakubariki, anakuinua. Wewe mwenyewe ukaanza kusema, mimi kweli na maisha yangu naweza nikabarikiwa? Ukajiwazia hivyo. Lakini katika kinywa cha Mungu alikuwa amesema Sara atazaa. Sara wasiwasi ukamjia, itawezekanaje? Nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana wangu ni mzee, nami mwenyewe ni mkongwe, desturi zote shakoma, hii itawezekanaje? Sara kaona haiwezekani, akacheka. Na kicheko kile hakikuwa kicheko cha furaha. Usije ukafikiri kila anayekuchekea amecheka kwa sababu amefurahi. Usije ukaona kila anayepiga makofi amepiga makofi kwa sababu amefurahi. Kwa hiyo hapa nikikuona umepiga makofi, inawezekana hujapiga makofi ya kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapiga makofi kama anayepigia makofi mbu. Hujawahi kumpigia mbu makofi? Wangapi waliwahi kumpigia mbu makofi? Kaona vuu chai. Vuu chai. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu akusaidie ukampigie Bwana makofi yaliyo sahihi katika jina la Yesu Kristo. Sara alicheka, lakini kicheko alichokicheka hakikuwa kicheko cha kumtukuza Mungu kwamba atapata mtoto. Kilikuwa kicheko cha kukejeli kwamba hey, kwa uzee wangu mimi ni za. Akakejeli. Sura ya 21. Sura ya 21. Sura ya 21 Mwanzo hivi. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maneno haya kwa pamoja. Bwana akamjia Sara kama alivyosema. Tusome tena. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akujie kama alivyonena katika jina la Yesu Kristo, na Bwana akutendee kama alivyosema katika jina la Yesu Kristo. Kama alitokea kwa Sara na akatenda kama alivyosema, neno la Bwana halipotei kamwe. Yeye si mwanadamu aseme uongo, akisema na atatimiza. Alisema kukuinua kuinue, alisema kukubariki na kubariki, alisema kukuwezesha kuwezeshe, alisema kuwezesha kuwezeshe, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu kama umenielewa, kamshangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele. Mstari wa pili, Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Nimesema wazo ni mpango unaokusudia kuutekeleza kwa baadaye. Sasa amesema kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Wewe Mungu amekwambia muhula upi? Kwa wakati upi? Usije ukayaona maisha ya leo ukafikiri ndiyo mpango wa Mungu. Mungu anatuwazia mema. Mungu analoliwaza juu yetu ni jema. Hebu usianze kuogopa, usianze kukata tamaa. Mpango alionao Mungu juu ya maisha yako ni mwema kwa ajili ya maisha yako, ni mwema kwa ajili ya watoto wako, ni mwema kwa ajili ya ndugu zako, ni mwema kwa ajili ya kizazi chako, ni mwema kwa ajili ya waliokuzunguka wote, ili kupitia wewe na wao waweze kuona wokovu, ili kupitia wewe na wao waweze kuona kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Twende mbele kidogo. Sura ya 6 mstari wa 14 ni maneno, tutaenda mpaka mstari wa 19. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Kina nani hawa? Kuna mfalme wa Shamu ambaye alikuwa ameinuka juu ya Elisha, anataka kumnyamazisha Elisha, anataka kumuua Elisha. Kwa hiyo hapa tunaona wamepanga mpango kwa ajili ya kumnyamazisha Elisha. Utaratibu wameuweka, ndio maana tunaona hapa. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha. Wamelala kwenye nyumba usiku, hawana habari. Lakini asubuhi kulivyopambazuka, Gehazi akaamka mapema, akaenda nje kunawa uso. Alivyofika nje, aliona jeshi kubwa limeuzingira, kuna magari, kuna farasi. Hakuona kingine cha kufanya bali kutimka mbio, akarudi ndani ili ampashe habari bwana wake ambaye ni Elisha. Elisha maneno yale yalivyosikika masikioni mwake, wala hakusema neno lolote, wala hakufanya chochote, wala hakuogopa chochote, kwa kuwa alikuwa mtumishi wa Mungu, na Biblia inatuambia mtu wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, ukawe mtu wa Mungu siku zote. Mwambie tena, ukawe mtu wa Mungu siku zote.
Mwambie tena, ukawe mtu wa Mungu siku zote. Ukiwa mtu wa Mungu hauwezi kuogopeshwa na habari mbaya utakazozisikia katika masikio yako. Elisha alikuwa kitandani amelala, mtumishi wake amekuja anamwambia ole wetu, lakini mtumishi wa Mungu alimwambia, akamjibu, usiogope. Jamaa alikuwa kitandani amelala, amejifunika shuka, wala kujifunua wala kufanya lolote, aliendelea kujifunika, akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haimesema hivi, aliendelea kujifunika, akamwambia hebu Gehazi, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Haijalishi wake 1,000, sisi tunao 7,000. Haijalishi wake 7,000, sisi tunao 4,900,000. Haijalishi wako wangapi, sisi tunawazidisha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, wale waliojipanga dhidi yako, wakajipanga kinyume nawe, wakajipanga kinyume nawe, wanao mpango mbaya, lakini Mungu asubuhi ya leo anao mpango mzuri kwa ajili yako, anao mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako, anao mpango mzuri kwa ajili ya familia yako, anao mpango mzuri kwa ajili ya ndoa yako, anao mpango mzuri kwa ajili ya biashara yako. Lolote unalolifanya, Bwana anao mpango mzuri kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Haijalishi wako wangapi, haijalishi wamekusanyana, hata kama ni maadui wameitana wakaungana pamoja ili wakuangamize, Bwana anao mpango mzuri kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Alisema hivi, Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanaokuja kwako usiku, Bwana amezunguka pale na magari yake na farasi za moto. Hiyo biashara yako Bwana amekwisha kuizunguka. Hiyo ndoa yako Bwana amekwisha kuizunguka. Hiyo huduma yako Bwana amekwisha kuizunguka. Hiyo familia yako Bwana amekwisha kuizunguka. Haijalishi wako wangapi, ni Bwana kukufumbua macho ili uweze kuwaona wale walio upande wako wamezunguka, nao ni wengi kuliko walio upande wa adui, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jambo la ajabu, naomba tusome mpaka mstari wa 19. Mstari wa 18. Na walipomteremkia Elisha akamuomba Bwana. Manake walikuwa wamezunguka, lakini baada ya kuona kwamba tumegunduliwa tupo, wale maadui wakashuka ili wamkamate. Bwana Yesu asifiwe. Elisha amewaona na wao wamemuona. Sasa wanashuka ili waweze kumkamata Elisha. Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hao kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Tangu mwanzo nimesema uwe mtu wa Mungu. Ukiwa mtu wa Mungu, neno lako ni kitendo, yaani ukizungumza inatekelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Elisha amesema, Bwana nakusihi wapige watu hao kwa upofu. Bwana akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Ukatamka siku ya leo katika jina la Yesu na neno hilo likatimie. Tusijiogope kwamba hatuna mamlaka. Bwana ameweka mamlaka katika vinywa vyetu, ameweka mamlaka katika mikono yetu, ameweka mamlaka katika miili yetu. Tunalolitamka na linakuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Elisha amemsimu na Mungu akatekeleza. Mstari wa 19. Elisha akawaambia, Njia hii sio na mji huu sio. Nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha ambaye anatafutwa na askari sasa amekuwa kiongozi wa msafara. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anatafutwa na jeshi limwangamize. Sasa Elisha amekuwa amri jeshi wa jeshi linalotaka kumwangamiza. Bwana akufanya amri jeshi wa jeshi linalotaka kuangamiza wewe. Na kama hauwezi kutoa amri kwa jeshi kukuangamiza wewe mwenyewe, basi ukajitamkie yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Elisha anawaambia, mmekuja kwa ajili ya kutafuta mji fulani, na kuna mtu katika mji ule mnamtaka, ila sasa mji huo sio huu. Hebu ngoja niwapeleke kwa mtu yule mnayemtafuta. Kwa sababu gani? Elisha alishawapiga kwa upofu katika jina la Yesu. Hawakuweza kumtambua ya kuwa ni yeye, akawaongoza. Hebu mwambie jirani yako, Elisha aliwaongoza maadui zake. Mwambie tena, Elisha aliwaongoza maadui zake. Kitu ambacho nilikipenda mahali hapa, mimi naomba tusome kidogo tushuke, alafu nikuelezee nilichokiona. Mstari wa 20. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E Bwana, E Bwana yangu, niwapige, niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatwaa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokiona ni hiki: jeshi lote lililokuwa limemzunguka, yaani wale waliokuwa upande wa Elisha, wamefanya kazi gani? Elisha alimuomba Mungu na kusihi umfumbue Gehazi macho aweze kuona, na macho yalifumbuliwa. Gehazi akaona waliokuwa wamezunguka ambao walikuwa upande wa Elisha. Sasa swali langu, wale waliokuwa upande wa Elisha ambao walikuwa wengi kuliko waliokuwa upande wa maadui zao wamefanya kazi gani? Nikapata majibu. Mimi nilipata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliwaweka akiba kwa kazi ya baadaye tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Bwana alisema, kwa kuwa Elisha unaniamini zaidi na kinywa chako umeamini kwamba kinatamka na inakuwa, basi hili jeshi lililokuwa limezunguka ngoja likabaki kwa kazi ya baadaye. Hapa wewe peke yako unatosha, enenda ukawaongoze na mkawapatie chakula wakale wakashibe. Waliokwenda vitani kumtafuta adui wanarudi wameshiba, na silaha zao zote na punda wao wote na magari yao yote, hakuna silaha iliyofanya kazi, na aliyekwenda kutafutwa amekuwa kiongozi wa jeshi katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko neema katikati yetu. Kama alikuwa pamoja na Elisha, anaweza akawa pamoja nawe asubuhi ya leo. Kama alikuwa pamoja na Elisha, hata asubuhi ya leo Bwana anaweza akainuka akakushika mkono. Walioinuka juu yako, walioinuka kinyume nawe, Bwana akawageuza wakawa upande wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu ya muda, tumuone mtu mmoja Mtu huyu anaitwa Yusufu. Yusufu ni mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Yakobo au Israeli. Amezaliwa katika familia ile, ni mtoto wa mwisho. Ndugu zake wameenda kuchunga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 naweza ukasoma au tusome Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Hebu tusome tuone maneno hayo, usije ukasema nimesema yaliyo ya kwangu. Mwanzo 37 sura ya 5. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Hapo awali walikuwa wamekwisha kumchukia kwa yaliyotendeka, wamemchukia wakawaza mabaya juu yake. Katika mstari wa pili utaona waliwaza mabaya juu ya Yusufu. Hasa wamewaza mabaya, Yusufu ameota ndoto na amewasimulia. Baada ya kuwasimulia wakazidi kumchukia. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mungu atusaidie. Ni wanafamilia, ni ndugu zake, ameota ndoto, lakini ndoto aliyoiota hawa waliitafsiri haraka na waliielewa haraka, yeye hakuweza kuielewa. Ameota, wameenda kuchanja kuni, wanafunga miganda, mganda wake Yusufu ukasimama, miganda ya wale mingine 11 ikauzunguka mganda wake, wakazunguka mganda wake na wakainama. Alivyowazungumzia, alivyowaambia ndoto ile, ndugu zake wakachukia, wakamwambia, utatumiliki sisi, utatutawala sisi, ni wakubwa zako, haiwezekani ukatutawala. Wakamchukia zaidi. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhuzudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anaota ndoto ya pili. Ameona jua, ameona mwezi na ameona nyota 11. Tafsiri yake ni hii: jua ni Yakobo baba yake, mwezi ni mama yake, zile nyota 11 ni wale ndugu zake 11. Yakobo alizaa watoto 12. Sasa yeye ndiye wa 12. Sasa kuna jua mzee Yakobo, kuna mwezi mama yao, lakini pia kuna nyota 11. Mzee alitafsiri ndoto ile akaielewa, ndugu zake nao naamini walielewa, lakini yeye alikuwa hajaielewa. Ndio nikaambia wanafunzi darasani kule, si kila ndoto lazima tuiseme, nyingine unaweza ukakaa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiizungumza utaweza ukampa adui nafasi ya kutafuta namna ya kunyamazisha ndoto hii. Lakini ndoto iliyokusudiwa na Mungu haiwezi ikazuiliwa kamwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, ndoto iliyotoka kwa Mungu, hata adui ajipange namna gani. Hapa alikuwa na miaka 17 Yusufu, lakini kwenye miaka 30 ndoto ile ilitimia kama alivyoiota katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa hiyo hata kama adui alipanga mpango namna gani, hakuwa na uwezo wa kuinyamazisha ndoto yake isitokee. Bwana alikuwa anawaza mema kwa ajili ya Yusufu. Mengine utasoma mwenyewe kuanzia 12 mpaka 20, utasoma mwenyewe. Mimi nikusomee Mwanzo 39 1 hadi 6. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Hicho kifungu nilichokupa utaona wanapanga mpango wa kumuua Yusufu ili waizime ndoto yake. Wamemwambia, ona bwana wa ndoto anakuja, hebu tukamuue. Mwingine akasema hapana, tusimuue, tumtupe kwenye birika. Lakini baadaye wakaona kuna watu wanaenda kwa, kuna jeshi fulani linatembea linasafiri, wakasema tumuuze kwao. Wakakubaliana, wakamuuza. Wakaenda kwa mzee wake wakamwambia amekufa, amelaluliwa na kanzu lake hili hapa. Hapo ameshalipaka damu. Mzee alipoona ni kweli akaamini, kanzu ndo lenyewe, inawezekana kweli mwanangu amekufa. Sasa ameuzwa, anapelekwa. Ndio tunaona hapa katika sura ya 39. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu amewekwa kuwa mkuu wa nyumba, na baada ya kuwekwa kuwa mkuu, ile familia ikafanikiwa sana, ikastawi sana. Biblia inasema baraka, kuna mbaraka wa Bwana, uko mbaraka ambao ulitembea pamoja na Yusufu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa na mpango mzuri kwa ajili ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimesema Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Ukijiamini na ukajitambua, lolote unalolifanya, lolote unalolitenda litafanikiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na kila uendako Bwana ataachilia baraka kwa ajili yako. Utakuwa baraka wewe mwenyewe. Yeyote anayekushika mkono ataona kubarikiwa katika kazi zake, ataona kubarikiwa katika kila analolifanya katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni mengi, utaweza kusoma Mwanzo 41 25 hadi 27, utaiona neema iliyokuwa pamoja na Yusufu. Yusufu ametolewa, aliwekwa gerezani baada ya kuwa mzuri kama tulipoishia, Mke wa Potifa akamtamani, akamsingizia kwamba alitaka kumbaka, akawekwa gerezani. Mfalme akaota ndoto, akatafuta wa kuitafsiri akakosa, ila akawepo wa kumpa habari kwamba kuna jamaa alimtafsiria habari nikiwa gerezani, alitafsiria ndoto na ikatokea. Mfalme akasema, hebu kamtoweni huyo aje, yawezekana akaitafsiri na ya kwangu. Alipoletwa kwa ajili ya kuitafsiri, alitafsiri vizuri, mfalme akaridhika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipotafsiri ndoto, ndoto ilitafsiriwa vizuri na mfalme akaridhika na tafsiri ile. Baada ya kutafsiriwa vizuri, Yusufu aliwekwa kuwa mkuu katika nchi. Mstari wa 37 sura ya 41. Neno likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenath Panea, akamuoza Asenati. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yusufu baada ya kuyatenda yale, tangu mwanzo nimesema Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Inawezekana siku ya leo kuna mazingira unayapitia, aidha ni ya kutupwa katika birika, aidha ni ya kuuzwa kwa maadui, aidha ni ya kuuzwa kwenye nyumba ya Potifa, aidha ni ya kusingiziwa kwamba umebaka, aidha ni ya kuwekwa gerezani. Ninasema hivi, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Haijalishi mazingira haya yote yanatokea, haijalishi maisha haya yote unayapitia, mpango wa Mungu bado uko pale pale, haujaweza kuzuiliwa na neno lolote ile. Mungu aliyolikusudia bado li hai na linaishi. Hata kama uko katika gereza kule, Mungu yuko huko huko gerezani na anakupasha habari. Bwana ataweza kusaidia na ataweza kutoa katika gereza hilo. Tunamwona Yusufu anatolewa katika gereza, si kwa ajili ya kufanya kazi nyingine, bali ya kwenda kukaa na mfalme ili mfalme amsimulie. Anamwambia, nimekuita, kuna kazi maalumu ninayotaka uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga picha katika asubuhi ya leo, uitwe na mkuu wa mkoa, au nimesema mkubwa, mkuu wa wilaya akuite akwambie nina mazungumzo na wewe. Unafikiri ni kitu cha kawaida? Unafikiri ni kitu cha kawaida? Pale hujaenda kama mtu wa kawaida, umeenda mtu mkubwa. Kwa hilo tu la kuitwa na mfalme, mfalme akusimulie ndoto aliyoiota chumbani kwake, akakusimulie wewe, hiyo tayari ni thamani kubwa unayo.
Lakini sasa haijaishia hapo. Baada ya Yusufu kuitafsiri ndoto na vile vile alivyoitafsiri ikatokea vile vile, mfalme alimuinua Yusufu katika jina la Yesu Kristo. Yusufu anawekwa kuwa juu ya nchi yote. Biblia imetuambia mfalme aliivua pete. Ile pete imebeba mamlaka. Maanake alivua mamlaka akayamkabidhi Yusufu. Ikiandikwa barua yoyote lazima ipigwe muhuri, na muhuri ulikuwa kwenye pete hii. Kwa Yusufu akawa ndiye mtawala wa pili. Jamaa alisema kiti changu tu ndio nitakuwa zaidi yako, lakini vingine vyote utakuwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jambo hili lilishatokea kwa ajili yako au hujui? Nikukumbushe, Yesu anasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Akaachilia mamlaka kwa ajili yao wamfuatao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu ameachilia mamlaka kwa ajili yetu tuliokoka. Kwa kama uko mahali hapa, iko mamlaka ambayo imetoka kwa Yesu, ameituma kwa ajili yako. Ni wewe kwenda kazini na kuanza kuitumia mamlaka hiyo. Usikae kimya, usiendelee kutulia. Iko mamlaka ambayo Bwana ameiachilia kwa ajili yako. Hebu nenda kazini uanze kuitumia mamlaka hiyo. Hiyo mamlaka ukianza kuitumia, Yusufu baada ya kupewa mamlaka alianza kuitumia. Alimwambia mfalme, kutakuwa na miaka 7 yenye chakula kingi. Ikawepo miaka 7 kuna chakula cha kumwaga. Yusufu akakusanya chakula akaweka kwenye magari. Alianza na hesabu kilo 100, 200, 1000, 3000, tani 2, tani 3, tani 5, mpaka vikashindikana. Akaacha kuhesabu, chakula kimekuwa kingi kuliko kawaida. Baada ya hiyo miaka 7 yenye njaa yenye chakula, ilikuja miaka 7 yenye njaa isiyotamkika. Lakini kwa sababu Yusufu alikuwa na Mungu na alishapashwa habari, alikuwa na magari ya kutosha ya chakula. Chakula kimekosa sasa, ni njaa. Watu wanakula vichwa vya punda, watu wanakula mavi ya njiwa, watu wameanza kula watoto wao wenyewe. Napangana wa mama, njaa ni kali, tunafanyaje? Hebu tule leo, tule mtoto wako na kesho tutakula wa kwako. Wakakubaliana, wakamchinja huyu, wakamla. Yule zamu yake ilipofika ya kula mtoto wake, akatimka mbio. Hayo ni mawazo ya mwanadamu, hiyo ni mipango ya mwanadamu. Mungu hakuwa na kusudi la wazazi kula watoto wao. Alikuwa na mpango mzuri wa watu wasimame katika mjua, ili yeye aachilie neema kwa ajili yao siku zote za maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao Yusufu amekiandaa chakula cha kutosha. Njaa imekuja, ana chakula cha kutosha. Anatoa tu kwenye magara, anawapa watu, watu wanapata chakula. Walivyoenda kwa mfalme akamwambia, hebu mfalme, tunaomba chakula. Mfalme akamwambia, enendeni kwa Yusufu, atakalowaambia kulifanya, hebu kalitendeni hilo. Wakaenda kwa Yusufu wakamwambia, tumemwendea mfalme, tumemwambia tuna njaa, mfalme ametutuma kwako. Yusufu akasema, hilo tu, ila halina shida, ninayo magara ya kutosha, yana chakula cha kutosha, hebu njoni niwape. Akawapa chakula, wakala wakashiba. Akawapa chakula, wakala wakushiba, wakapa chakula, wakala kwa kushiba siku zote za maisha yao. Hata ndugu zake wakakosa chakula, wale waliomuuza wakakosa chakula. Hebu mwambie jirani yako, waliomuuza Yusufu wamekosa chakula, na Yusufu ndiye anayegawa chakula. Ukiwa wewe unawapa wapi? Unawapa wewe waliokuuza ukawe mtumwa, ukawekwa gerezani, ukawapa chakula. Ameenda kwa Yusufu, Yusufu amewaona, kajifanya hajawatambua, Kawaita wapelelezi. Hapana, sio wapelelezi. Imetoka hivi, ndugu yetu mmoja tumemwacha, tulizaliwa 11, mmoja hayupo, ambaye ndiye Yusufu. Mmoja hayuko, ila mmoja tumemwacha na baba. Sasa hapa tuko 10. Aha, hebu kaendeni mkamlete yule mwingine wa 10. Wakaweka gerezani kwa amri ya Yusufu, wakatupa gerezani siku 3. Baadaye akawatoa, akawapa chakula na hela yao akawarudisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mpango wa Mungu, alikuwa anatembea kwa kuwa kusudi la Mungu limeshatimia juu ya maisha yake. Alikuona hakuna haja, hawa walikwisha kunisujudia. Nilishaiona ndoto kwamba wananisujudia, nilishaiona miganda kwamba inanisujudia, nilishaziona nyota kwamba zinanisujudia, nilishaiona jua linanisujudia, nilishauona mwezi unanisujudia. Sina haja ya kuweza kuwasumbua, walikwisha kunisujudia. Hapa cha kufanya ni kuwasaidia, maana anayesujudiwa lazima awe na msaada. Huwezi kusujudiwa wakati hauna msaada. Kwa kuwa amenisujudia, ngoja niachilie msaada. Akawajazia vyakula katika magunia waliokuja nayo, lakini hakuishia hapo tu, akaweka pesa, lakini hakuambia kwamba pesa ameirudisha. Walipoenda wameanza kugawana, wameanza kupakua, wanafungua magunia, wanakutana na pesa. Fulani, mimi tazama hela niliyoipeleka, tazama nimeikuta kwenye vero langu. Na mwingine akafungua akaikuta ya kwake, mwingine akafungua akaikuta ya kwake. Ni nani aliyetenda? Ni yule ambaye Mungu alikuwa na makusudi mema kwa ajili ya maisha yake. Asubuhi ya leo ninasema Bwana ana kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Bwana ana kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Ana kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi unapita wapi, haijalishi unapitia yapi, lakini mpango wa Mungu uko pale pale. Kama kukuinua atakuinua, kama kukubariki atakubariki. Haijalishi ni mazingira gani, haijalishi ni hali ya namna gani, iko neema ya Bwana kwa ajili ya kuinua, iko nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuinua. Lolote alilokusudia litatimia katika jina la Yesu. Ninasema litatimia katika jina la Yesu. Litatimia katika jina la Yesu. Ninarudia, litatimia katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila jambo alilokusudia Mungu litatimia katika jina la Yesu. Wewe usiogope, usiogope hali ulionayo, usiogope mazingira unayoyapitia, hata kama unatembea kwa miguu, hata kama unalala njaa, hata kama wamekukataa, hata kama umedhoofika, ila haijalishi, kusudi la Mungu na mpango wa Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yako. Hebu usiogope, hebu usikate tamaa, usianze kusema nisiende kanisani, usianze kusema nisifanye kazi ya Mungu. Endelea, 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 endelea. Katikati ya safari iko neema ya Bwana ambayo inainuka. Katikati ya safari uko mkono wa Bwana unainuka, unakushika. Bwana anawainua, anasema anawainua wanyonge na kuwaketisha na wafalme. Kuna wafalme wamesubiri uketi pamoja nawe, kuna wafalme wamesubiri uketi pamoja nawe. Endelea kumtumaini Mungu, endelea kumtegemea yeye, anakuinua wakati haujafika bado, lakini saa ya Bwana, saa ya Bwana ikiwadia, wakati wa Mungu ukiwadia, Bwana anakwenda kuinua, Bwana anakwenda kubariki, Bwana anakwenda kufanikisha hilo unalolitenda, Bwana anakwenda kulitendea katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili, uketi katika uwepo wa Bwana, ukautafakari ukuu wa Mungu, ukautafakari uweza wa Bwana, uweza wa Bwana usiobadilika, uweza wa Bwana usiotetereka, uweza wa Bwana usiobadilika. Mungu anatuambia na kusema, yeye si mwanadamu ataseme uongo, yeye si mwanadamu ataseme uongo. Anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.